Na mtazamaji, karibu tena, unaendelea kutazama Darubini ya Channel 1. Tukiendelea ni kwa Japheth Koome ndiye inspekta mkuu wa polisi akizungumza baada ya kulitangaza baraza lake jipya la mawaziri. Rais William Ruto amesema Inspekta Jenerali Hillary Mutyambai aliyohudumu katika wadhifa huo ameandika barua rasmi ya kuomba likizo ya kustaafu. Rais pia amesema alipokea na kukubali kujiuzulu kwa mkurugenzi wa idara ya uchunguzi wa kesi za jinai George Kinoti, ambapo Rais William Ruto amependekeza kutangazwa rasmi kwa wadhifa huo.
Rais William Ruto mnamo leo alitangaza kwamba alipokea barua rasmi ya kujiuzulu kwa mkurugenzi wa idara ya uchunguzi wa kesi za jinai George Kinoti.
I have also received the resignation of the Director General of CID, Mr. Kinoti, and I have transmitted the same to the National Police Service to proceed with advertising that position.
Rais pia alitangaza kwamba inspekta mkuu wa polisi Hillary Mutyambai aliwasilisha barua yake rasmi ya likizo ya kustaafu na wadhifa wake umechukuliwa na Japheth Koome ambaye ni afisa wa polisi.
I have received communication from the Inspector General of Police, Mr. Mutyambai, of his request to proceed on terminal leave because of his health situation.
Mutyambai alimpokeza naibu wake Nuru Gabo majukumu yake mnamo mwezi Agosti. Alikuwa na muda wa miezi 6 kulihudumia taifa. Khalid Abdullahi, Darubini.